Matonya ananiambia kwamba wale wasichana alipokuwa nao pale apartment walimuibia $500. Yule msichana kenda hospitali kaandika makaratasi kwamba amebakwa na akaenda Mwatamba police station. Nimeenda kumuona Matonya akaniambia kwamba Diamond pia amezungumza, Captain Nyota, mimi si mwanamke ama we si mwanamke. Ukajua kwamba Matonya akiingia na mtu chumbani anambaka kweli ama inakuwa wanaombana sawa. Kwa hivyo nimeenda nimemuona yule ndugu yangu ameafektika kwa kweli. JELA, Captain Nyota, usiombe kuingizwa. Tizo vile vile. JELA ni mahali ambapo sio pazuri kwa mwanaume yoyote, kwa mwanamke yoyote. Ni mahali ambapo sio pazuri. Hakuna kitu kibaya kama mwanamume wewe uambiwe pale ndio mwisho, hufai kuvuka. Nimeitwa pale na mkubwa wa JELA na ilikuwa amesema kesho Matonya ende akaperform pale JELA.
Captain Nyota TV number 1 Mombasa.
Bwana, saa 4 hii hapa za usiku, usiku wa East Africa bwana, tuko nyumbani kwa Baddest eh. Bwana, Baddest ni kati ya mmoja wa pioneers wa muziki kutoka East Africa ama Africa kwa ujumla, naongelea Baddest Dirash. Kitu moja kitu hapa ni kitu kimoja tu kwamba tangu last week ama wiki iliyopita kulikuwa na mazungumzo kwamba kuna issue ya Matonya kwamba amepatikana kesi ya ubakaji, mpaka right as we speak yuko ndani ya Shimo la Tewa pale amezuiliwa. Naelewa sasa, ikaja kuonekana kwamba kuna bondi ya 500,000 ndo mchizi aachiliwe. Lakini tusemaje, leo hii amekuwepo Dirash ndani ya Shimo la Tewa. Nini kimejiri? Tutaka tujue kinagobaga. Hebu zidi kufuatilia Captain Nyota TV, Tizo Media. Sisi tuko kwa gate lake ndio ile hapa, lakini unajua utaratibu hapa lazima uguse kikengele fulani hivi, ndo tujue kunaendaje. Tutaruhusiwa kuingia? Najua vitu kama kapteni, hujazoea vitu kama hivi kapteni, najua. Shafinya mara kadhaa hapo, alafu nakuja kwa gate uone kama utapata chochote kitu tujue kunaendaje, manake sasa hapa. Oi. Oya we. Inakuwaje mzee? Tizo Tizo Tizo. Shwari. Bro vipi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam, unaitwa nani?
Mi Romeo.
Bwana Romi, tuna kidogo kuna maongezi na bosi. Bosi yuko kweli? Baddest.
Mko na appointment?
Kwa tushaongea naye basi ya hivi jioni ndio tutampata mteja hivi jioni. Sasa sijui kama tunaweza muona.
Lakini hatuna taarifa.
Lakini tunaweza muona maybe kama yuko hivi.
Saizi, hebu subiri basi kiasi.
Tusubiri kiasi. Sawa, sawa basi sawa.
Subiri, lakini kwani mmeongea naye?
Tushaongea naye, sasa tunaomba tu.
Mko na appointment maybe?
Sawa, wewe mshtue tu, sisi tumeongea naye.
Tunaomba tu kumuona kama yuko. Kama yuko tu yaani mshtue.
Kwani mwambie nani?
Mwambie Tizo Captain Nyota TV, mwambie tu.
Tizo na Nyota.
Mwambie
Tizo,
Na Nyota.
na Captain Nyota.
Captain Tizo na Captain Nyota.
Bas, ushamaliza.
Basi.
Subiri basi kiasi.
Sasa mimi ndo oh jamaa, tusubiri, tunakusubiri.
Kiasi.
Sawa, sawa, haina no.
I don't know. I don't know, I don't know. Tunakusubiri tu. Lakini pia oh jamaa njoo kidogo. Cheki ndo oh by the way jamaa gari yake ndio hii hapa, gari iko. Gari iko, so ina maana kwamba bosi yuko area. Cheki chuma hicho. Cheki, unajua cheki, umeona chuma hicho? Cheki bosi, hatuna mambo mengi. Unajua hatuwezi kukosana.
Dakika moja, subirini basi nje ya gate.
Hatuwezi kukosana lakini unajua.
Hatuna sheria hizo hapa.
Hiyo usalama utajua nini mambo.
Hatunaga sheria hizo. We don't have that rule. Yeah. Dakika moja niko kusubiri.
Mbona bosi kama ana, Bosi ndo huyo. Mbona unatubania ndugu yangu? Kuna nini kwa bosi ndo huyo hapa? Kakangu. Bosi ana mambamba, bosi. Bosi inakuaje?
Poa, vipi bwana?
Unyama.
Karibuni sana.
Kama kawa.
Mbona mmenifumania saizi?
Pole bwana tumekuvamia. Pole sana, kuna mambo kadhaa kadhaa nataka tufanye fanye na wewe hapa.
Karibuni. Karibuni sana.
So jamaa Baddest ndio huyo hapa. So njoni tupige story kidogo kidogo.
Vipi?
Tukuja kusalimia.
Kapteni pia wewe bwana.
Kuja kusalimia kidogo bosi.
Karibuni.
Uko salama?
Have a seat bro.
Asante sana, asante sana nyumbani kwa Baddest. Cheki mazingira ya kituristi. Angalia mazingira ya kituristi wewe. Nakubali. Hongera boss. Asante. Bwana, hatimaye tuko ndani ama tuko nyumbani kwa Baddest mwenyewe ambapo tulikuwa tumewaambia kwamba tumevamia nyumbani kwake na ameturuhusu tumeingia. Baddest inakuwaje?
Nashukuru kwanza usitumie neno kuvamia bwana.
Naam. Kuvamia nyumbani inakuwa
Hapa ni nyumbani. Anytime mnakaribishwa, isipokuwa ni uvamizi kwa kweli, lakini tukisema kuvamia inakaa kitu kama Tofauti na, lakini hapa ni kwenu bwana. Anytime nyinyi mnakaribishwa. Yes bro.
Labda kwa yule mtu ambaye ni mgeni, kwa sababu sisi tunakujua Baddest, lakini kuna mtu ambaye maybe ni mgeni machoni kwa watu, hususan kwa hii generation ya sasa, labda tukisema kwa kifupi tu ajitambulishe Baddest ni nani?
Okay. Baddest ni tuseme ni manager wa wasanii, ni kiongozi wa wasanii. Yaani kwa ufupi ni mtu ambaye anapenda talent ya sanaa. Iwe ni mwanamuziki, iwe ni acrobatic, iwe ni mwigizaji, mtu yoyote ambaye ana kipaji ambacho Mungu amempa, mimi nakipenda na huwa najaribu kukipenda, kukisupport. Yes.
Sasa seke zima ambalo lilileta hapa kabisa ni kuhusiana na swala zima la ndugu yetu Matonya. Matonya nadhani kama sijakosa kama wiki mbili kadhaa hivi tatangu ingia hapa kwa ajili ya show zake. Lakini as we speak sasa yuko ndani, yuko pale Shimo la Tewa. Wewe kama mdau wa muziki, wewe pia mtu ambaye ninasema ni promoter, najua umehusika kwa njia moja au nyingine kwa kazi zake pia. Watu wanakutambua. Tungetaka kufahamu kiini cha situation imekuwaje, labda maybe yani ule ufahamu kidogo ambao uko nao wewe kwa kuelezea tu labda nini ambacho kinajiri kufikia sasa.
Okay, kwanza first of all naanza kusema Matonya ni msanii mkubwa, kila mmoja anamjua, na vile vile nafikiri kwenye mitandao watu wengi wameiangalia ama wameifuatilia hii kitu ambayo inayoendelea. Matonya alikuja hapa Kenya na alikuwa amekuja kwa show zake kadhaa hapa Kenya, especially hapa Mombasa. Ni ndugu yangu mimi, hata vile vile yeye huniita pacha kwa sababu yeye husema tumefanana, na ni mtu wangu wa karibu sana sana. Hata pande ya Tanga kule nyumbani tunakuwa kama majirani. So Matonya alikuja hapa Kenya kufanya hizo show za Watamu, alikuwa na show Watamu, na vile vile pia alikuwa ametafutiwa show 1922 na ndugu yangu mmoja anaitwa Omari Tiptop. So alipokuja yule Omari Tiptop ndio alimpokea, lakini mara kwa mara akifika Kenya lazima anitafute. That's why umeona kwenye mitandao tulikuwa naye mpaka kwa hiyo show ya Watamu tulikuwa pamoja. So ni mtu ambaye ni familia kwa ufupi. Yes.
Na sasa kwa sausage ambayo kinajiri sasa yani ni kini nini? Yani ilianzia wapi?
Okay, Matonya alipofika tulimaliza show vizuri, alhamdulillah. Ikawa tumembukia session za studio na yule tajiri Omari. Omari alikuwa amemsimamia afanye ngoma kadhaa na wasanii wake wawili, mmoja mwanamke na mmoja mwanaume. Siwezi kuwataja kwa saizi. So katika hali ya manake tulikuwa tumemuextendia siku akae kama one week ili tuweze kumaliza zile nini program za studio. Yes. Tuliposhughulikia na ile habari ya studio, siku ya kwanza ikapita vizuri, siku ya pili ikapita vizuri. Siku ya tatu mimi nilikuwa kidogo nimeondoka, nimesafiri, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri Matonya alipatana na mwanamke. Kupatana na mwanamke, inasemekana yule msanii mwanamke alokuwa pale studio ndo alimuitia rafiki yake. Umenielewa? So alipomuitia rafiki yake wakaamua waende kupata starehe. Starehe zao. Okay, twende mahali tupate vinywaji, tukakae mahali to have fun pamoja, unaona? So katika ile hali ya kwenda ku have fun kama mtu na mpenzi wake, manake alikuwa ameintroduciwa awe mpenzi wake. Yule msichana naye kamuita rafiki yake. Umenielewa? Yaani yule msichana kaitiwa Matonya naye kamuita rafiki yake. So wakawa wawili. Kwanza kabla ya hivyo walienda kupata ku have fun pamoja na huyo msichana msanii. Walikuwa list ya watu kama 6 pamoja na Matonya. Waka have fun pale, ikafika mida ya kuondoka. Matonya akasema, mimi sipendi kukaa nje, ni vizuri tuende apartment. Tuende tukaendeleze fun yetu ama sheshe letu kule. Sasa katika ule muda wa kwenda zao pale apartment, ninavyosikia, unajua mimi sikuwepo, Lakini ninavyosikia, manake nimeifuatilia hii pande zote mbili. Nimeifuatilia pande ya huyu mwanamke na pande ya Matonya at the same time. Manake yule ndugu yangu yuko jela na anateseka kwa kweli. Leo pia nimetoka huko na jana pia nilikuwa huko. Hii ni siku karibu ya 5 ya 6 ambayo yuko jela. Okay, walipokwenda pale apartment kuna vitu ambavyo vili happen, eh? Na mimi sikuwepo my brother, na Mungu ndio anajua, kwa sababu kulingana nikimfuata Matonya ananiambia kwamba wale wasichana alipokuwa nao pale apartment walimuibia dola 500. Umenielewa? Kulingana na katika ile hali ya kutaka wewe, mbona mmenifanyia hivi na nini na nini, wasichana wakamgeuzia kwamba kusema anawabaka. Umenielewa? Lakini another side nilipofuatilia pande ya msichana, naye pia pande hii ya msichana ilikuwa ni ngumu kumpata, isipokuwa watu wake wanavyosema kwamba huyu msichana alibakwa. So nikajaribu nijue alibakwa kivipi. Umenielewa brother? Nikafuatilia mimi katika hiyo story ya kubakwa. Nikafuatilia msichana, msichana naye katoa statement yake kwamba yeye aliitwa na rafiki yake kama nilivyoeleza mwanzo, waka have fun na Matonya. Matonya akaingia na ule mwenzake pale ndani, isipokuwa yeye alilala sitting room. Katika hali ya kulala sitting room, anavyosema Matonya akatoka usiku akamfuata pale sitting room. Nimetangulia kusema hakuna anayejua hili isipokuwa ni Mwenyezi Mungu aliye juu, kwa sababu kila mmoja katika hii habari ana statement yake, lakini huo ndio ushahidi kamili ulivyokuwa. Matonya anavyonieleza ni hivyo na huyu msichana anavyonieleza ni hivyo. So aliposema wamebakwa wale wasichana na Matonya akasema akaibiwa nini dola 500, ikabidi polisi waje pale, Wanyali polisi wakamchukua nini huyu hao wasichana wawili wakawapeleka sel Nyali polisi. Pale Nyali polisi wakazungumzia hili swala huo usiku kwamba kumekuwaje na nini na nini. Matonya kajieleza na wale wasichana wakajieleza. Matonya akaambiwa wewe kapumzike, wasichana wakazuiwa. Umenielewa? Wasichana kuzuiwa pale, asubuhi wakatoka na cash bill. OCS akawatoa wakatoka. Walipotoka baada ya okay, hiyo siku next day yule msichana kenda hospitali kaandika makaratasi kwamba amebakwa na akaenda Mwatamba police station akaripoti hii kesi, alafu wakamfuatilia Matonya wakampata studio akirekodi. Ndio pale wakamchukua wakampeleka Mwatamba police station. Katika ile hali ya kwenda Mwatamba police station pale walishindwa kuelewana kwa sababu msichana alidai fidia na huku naye Matonya akawa hana fidia, na Matonya anasema pia yeye at the same time hawa wanamsingizia. So Mungu nimesema ndio yuko hapo katikati, hatujui msichana anaongea ukweli ama Matonya anaongea ukweli. Isipokuwa baada ya hivyo polisi wa Nyali walidai wanamtaka Matonya, Nyali polisi, umenielewa? Wakaja na gari mpaka Mwatamba polisi wakamchukua Matonya usiku huo huo. I think ilikuwa ni Tuesday Wednesday hapo. Wakamchukua wakambeba Matonya wakampeleka pale seli ya Nyali. Walipompeleka asubuhi wakampeleka kotini. Ndio maana mpaka saizi ndugu yetu yuko pale na amekabiliwa na hilo tatizo. Yes bro.
Labda kufikia sasa, labda maybe upande wa kule Tanzania, sasa upande wa Matonya, maybe umefuatilia pia, labda kuna baadhi ya watu wamejitokeza pia kulifuatilia hili swala, ama kufikia sasa ikoje?
Kwa kweli inahuzunisha kwanza, kwa sababu pande ya Tanzania mpaka saizi nafikiri kwenye mitandao mtu ambaye analizungumzia hili swala ni Chief Godlove, ndio nimemsikia.
Na nimeenda kumuona Matonya, akaniambia kwamba Diamond pia amezungumza kwamba Matonya ampigie. Sasa unajua nashangaa kwa sababu mtu uko jela, wewe utapigaje simu? Unaona, sasa Tanzania kwa ufupi kidogo hapo wamechemsha tuseme Kiswahili chetu cha kimtaa, kwa sababu isitoshe yule ni mtu wao na yuko ndani, yuko 5 days ndani. Na jamani, kila mtu anajua jela ni mahali gani. Si mahali pazuri. JELA ni mahali ambapo hapastahili kwa mwanaume yoyote. Umenielewa? So sisi mpaka saizi hatujapata ripoti yoyote ya watu wa Tanzania, isipokuwa mimi nilichukua simu yangu nikampigia Brandi. Nilimpigia Brandi, nafikiri mnamjua Brandi ambaye yuko kwenye Blue Radio. Nikamwambia Brandi, ndugu yetu kashikwa, jaribu kumtafuta Chief Godlove kwa sababu nilimsikia kwa mitandao akisema kwamba atamsaidia. Kwa hivyo ukimpata mwambie huyu jamaa ameshikwa na Matonya yuko hapa kwa ajili sisi ndio kama wahusika, sisi ndio familia, kila akija anatutafuta sisi. Kwa hivyo kama ni vipi tu communicate na yeye tujue tutamsaidia vipi ili atoke. Lakini kusema la kweli yule bwana mpaka leo yuko ndani na watu wa Tanzania wamekimya. Hakuna usaidizi wowote ambao mpaka saizi yule bwana amepata. Yes.
Labda pia wadau wa muziki hapa Mombasa sasa. Turudi hapa kwetu Kenya, Mombasa kwa ujumla. Kuna yote ambaye labda amejitokeza kushirikiana na nyinyi?
Wadau wa mziki Mombasa, Mombasa kwanza tuseme wallahi hakuna mtu hata mmoja ambaye amesaidia hili jambo. Inahuzunisha sana kwa sababu tungefaa kuwa mstari wa mbele, kwa sababu huyu ni ndugu yetu, jambo la kwanza. Jambo la pili ni msanii mwenzetu. Jambo la tatu ni legend kwa heshima yake. Jambo la nne, hata kama kafanya, hata kama hakufanya, lakini pale mahali alipo si kwa binadamu. Kwa kweli kabisa, kumeumbiwa binadamu lakini sio kwa binadamu. Kila nikienda anatoa machozi Matonya, anaomba atolewe pale ndani. Umenielewa vizuri? Nilisikia voice ya VJ Chris. VJ Chris alisema kwamba alijaribu kumsaidia Matonya akakataa. Unajua jamani, tusizungumze vitu tukawa ni kama hatujui tunachokizungumza. VJ Chris hajazungumza na yoyote. Manake Matonya yuko pale ndani ya Shimo la Tewa. Hajazungumza na yoyote VJ Chris. Yeye anadai amezungumza na Matonya, lakini hapana. Matonya anakiri kabisa hajazungumza na yeye. Umenielewa? Kwa hivyo unajua tusipige vifua kwenye mitandao tukawa hatuna usaidizi wowote. Kwa hivyo huyu bwana kila mmoja anajua kinachomkabili na kila mmoja anajua ameitishwa hela ngapi ya surety ama nini kutoka pale mahali alipo. Jamani, labda hamujui, kaitishwa 500,000 pesa taslimu ya Kenya ili hawezi kutoka jela, milioni 10 ya bongo. Umenielewa? Na sote tunajua habari ya wasanii. Usanii katika hiyo hela mtu urongo, huwezi muuliza akawa nayo, hapana, hana. Kwa hivyo ni sisi kama ndugu na tushikane na Watanzania, ndugu zetu, majirani zetu ambao watasikia kilio hichi, tuweze kumsaidia yule kaka yetu ili aweze kuondoka pale alipo kwenye yale majanga. Yes bro.
Kabla nimpishe captain, labda pengine upande wao wadada ambao walihusika, maybe ushai kuwa na one on one na wao kuongea nao ukajua ni wanataka nini hasa?
Okay, kwanza kwa ufupi, yule dada ambaye aliyokuwa na Matonya ndio mimi nilicommunicate na yeye. Lakini yule mwingine akasema kafanyiwe hili tendo, sijapata nafasi ya kuzungumza na yeye kwa sababu yeye alisema yuko na lawyer, sisi tu deal na lawyer. Sisi kama ndugu wa Matonya ama kama yoyote anayetaka kumsaidia Matonya, yeye deal na lawyer.
So tukaheshimu maamuzi yake kwa sababu kila mtu ana maamuzi yake. Tukamtafuta lawyer, nikampigia mimi lawyer, na lawyer kuna maneno alinieleza, isipokuwa hatukuwafikiana naye. Ye fidia aliyoitisha ni aliitisha fidia, alafu baadaye akaja akatugeuka tena yule lawyer. Manake leo tumetoka pale jela tukazungumza na kaka yetu. Analia anasema nisaidieni nitoke. Tukawatafuta, tukamtafuta huyo lawyer. Lawyer akasema bwana, yale mawasiliano tuliyowasiliana tu ya cancel, tuzungumze tarehe 30 mwezi huu wa April. So ina maana ule bwana akae, leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 13. Ina maana ule bwana akae from today mpaka 30. Hiyo ni siku takriban 20 na kitu, si ndio bwana? Kwa hivyo hivyo ndio majibu ya lawyer na msimamo wao mpaka saizi. Yes.
Muda huu ni kwamba mazingira yaliyojengeka mitandaoni ni kwamba Matonya amehusika na kesi ya ubakaji, na tayari news zilizoko huko ni kwamba watu huenda wakawa wanaamini moja kwa moja kwamba Matonya ni amebaka na ni mbakaji, vitu kama hivyo. Kwa kuwa wewe ni mmoja wa washikadau wa muziki, mnatengeneza image gani katika kuprotect brand ya Matonya, lakini pia na ile heshima yake, kuona kwamba mnaweza kucontrol hiyo damage, mnaicontrol vipi muda huu?
Wacha nikuvalie miwani Captain Nyota, manake wewe bila ya miwani sikuoni vizuri. Kwanza swali zuri, isipokuwa nimerudia na kusema kwamba anayejua ni Mungu. Huyu bwana kama alifanya ama hakufanya, Mungu ndio anajua, na kitu ambacho analia nacho yeye kwamba ndugu zangu, ni familia yangu, nisaidieni. Sio mimi tu, sio mimi tu, analia na wasanii wenzake, analia na jamii yake, analia na Watanzania wenzake, analia na Wakenya kama majirani zake. Umenielewa? Kwa hivyo yule bwana analia kwa jumla ya familia. Na familia sio mimi, sio mama yake, sio baba yake, ni sote ambao tunamjua kama legend. Umenielewa? Hata wewe nafikiri Captain Nyota unamjua na umecheza mziki wake, unamuelewa Matonya ni legend. Kwa hivyo yeye pia ni kakako. Yes.
Chochote kitu ni kurudi kwenye comments za watu wengi kwa mtandaoni. Ukiangalia kuna wengine bado wanashare kwamba we Matonya bana ni vitu vyake usumbufu sana au ni na nini, hizi zinakaaje? Kwa sababu labda una tajriba fulani ya kukaa na Matonya na nini, hizi unazijibu vipi? Hizi zipo mitandaoni.
Unajua jamani, mti wenye matunda kila siku unapigwa mawe, jambo la kwanza. Na Captain Nyota, mi si mwanamke ama we si mwanamke ukajua kwamba Matonya akiingia na mtu chumbani anambaka kweli ama inakuwa wanaombana sawa. Lakini mi nafikiri ile kitu iko kama mtu mzima ukitumia saikolojia yako, huwezi kwenda na mtu chumbani kama hamjaelewana. Umenielewa? Aidha labda ukitaka mengine labda na yeye hataki, ndio labda mtakosana. Lakini katika hili swala mitandao watu wanabweka tu, hawalijui hili swala lilivyokuwa na hawajui ukweli wa hili swala. Hili swala lilivyokuwa ni hivyo hivyo mimi nilivyolieleza kwamba walikuwa wanawake wawili. Umenielewa? Sasa ni vitu vya kujiuliza. Yule bwana ana nguvu za simba, ama amalizane na huyu alafu aje ambake huyu ama ni vipi? Unaona? Sasa kuna vitu kama binadamu utajiuliza. Ama pande ya mwanamke, je, alinyimwa labda na yule, yeye akataka kuja kumfanyia huyu. So ndio hapo ninapokuambia Mungu aliye juu ndio anajua, sisi hatujui. Lakini tukiulizwa kiubinadamu lazima utakuwa 50-50. Utasema kama hivyo hivyo umeniuliza kwamba mbona nasikia ni tabia ya Matonya, na mwingine atasema mbona nasikia ni kama amesingiziwa. Kwa hivyo Mungu aliye juu ndio anajua. Sisi tutaumwa, tutapasua kichwa bure. Lakini cha msingi Ni kwamba huyu bwana anaumia mahali alipo. Afadhali kama jamani wa Tanzania mnanisikia, Diamond unanisikia pale, vile vile kina Chief Godlove mnanisikia, huyu bwana ashughulikiwe kwa uwezo wa Mungu, kwanza atoke pale. Baada ya kutoka, hata kama yeye atakabiliana na hii kesi akiwa nje, itakuwa ni bora zaidi. Yes.
Labda kwa kuwa umeenda kumuona huko ni siku ya 5 kama ulivyosema. Amekueleza kwamba hali ikoje huko, labda ku mazingira huko, the way ambavyo labda anatritiwa kwa kuwa yeye ni msanii na nini, amekueleza ikoje hiyo? Watu wangetaka sana kufahamu.
Kwanza okay, jamani kila mtu nimerejelea tena, JELA ni jeraha. Waliosema hivyo wanajua. JELA, Captain Nyota, usiombe kuingizwa. Tizo vile vile. JELA ni mahali ambapo sio pazuri kwa mwanaume yoyote, kwa mwanamke yoyote. Ni mahali ambapo sio pazuri. Hakuna kitu kibaya kama mwanamume wewe uambiwe pale ndio mwisho, hufai kuvuka. Na we kila siku umezoea, ukitaka kwenda Bamburi unaenda, ukitaka kwenda Nairobi unaenda, ukitaka kwenda Dar es Salaam unaenda. Ile kitu ki psychology pia inaku affect. Kwa hivyo nimeenda nimemuona yule ndugu yangu ameaffectika kwa kweli. Psychology yake imekuwa, isipokuwa wale wa JELA kule wamempokea vizuri sana. Hata tunavyoongea nimeitwa pale na mkubwa wa JELA, na ilikuwa amesema kesho Matonya ende akaperform pale JELA. Umenielewa? Yaani awatumbuize wale wa JELA, kwa sababu wao wako na yeye, wanamsikia tu Matonya, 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 wanamjua, wanajua nyimbo zake, Matonya iko pale, so wanataka wamuone live pia kama watu wengine huku nje. Kwa hivyo ya Mungu ni mengi. Unaweza pata labda Mungu amejalia tuende akawatumbuize wale wa JELA, nao pia wana stress zao za kimaisha, akili zao ziwe sawa ama zirudi sawa. Yes bro.
Labda maybe tukimalizia tu, labda kama itakuwa kidogo nje ya sijui kama ni kisheria ama itakuwaje, lakini do you think labda maybe serikali ya Tanzania inaweza kutuma chochote kuhusu swala kama hili la msanii wao, ama ile BASATA, ile shirika la ambalo linalinda kazi za wasanii, ambalo linalinda kazi za wasanii za Tanzania, maybe kuna chochote inaweza fanya?
Nafikiri nini, raia wa nchi ni raia tu, naweza kuambia hivyo my brother, kwa sababu tuangalieni yetu ya Kenya yanapokufika kule na kuwe na waandishi wa habari wanapaza sauti na kupaza hivi vitu vinakwenda, huwa tunatuma mpaka maloya mpaka nini mpaka mtu wetu anaregea. Umenielewa? So nafikiri ni vyombo vya habari vinazembea. Kwamba wale wa Tanzania kule hawajapatiwa habari ama hawajafikishiwa. I think 500,000 is nothing bro. Ni pesa kidogo sana ambayo inaweza kumtoa yule mtu. Hata Watanzania wakiamua kushikana, mbali na Watanzania, hata sisi wenyewe kama wasanii wa Kenya tukiamua kushikana tunasaidia. Umenielewa? Kwa hivyo nafikiri ni haijawafikia kikamilifu. Lakini I hope Watanzania wenzangu, ndugu zangu, jirani zangu, na waombeni kwa radhi za Mwenyezi Mungu. Yule ndugu yenu ama ndugu yetu anateseka. Kwa hivyo mnaposikia sauti hii basi tujaribuni kumsaidia. Yes, yes.
Tumalizie na hii basi, labda Baddest, kwa kusisitiza tu, ongea na wasanii, familia nzima ya wasanii wa Bongo, industry nzima ya Kenya na Mombasa kwa ujumla, na wadau wa muziki. Unajua Matonya akija hapa, watu ukiangalia zile show zake pia kuna watu walikuwa wanamwandama sana, "Hey, Matonya, Matonya." Sasa hakuna hata mmoja ambao unawaona, si ndio? Hebu ongea na watu tukimalizia.
Kwanza nashukuru kwa nafasi hii, na pia nashukuru mumenifumania nyumbani na mumekuja kwa sababu ya justice ama kwa sababu ya kumsaidia ndugu yetu. Mmenielewa? Labda mawaidha yangu mimi kwa wasanii ni kuwaambia jamani, wasanii sisi sote ni ndugu moja. Sisi ni familia. Hatuwezi ishi kama polisi jamani. Polisi ukimgusa mmoja wote wanakugeukia. Ama mbali na polisi, koligi yoyote ambayo wakazi yoyote wanasaidiana.
Kwa nini sisi kama wasanii? Manake hili jambo sisi kama wasanii tungelivalia nguo. Hata kama ni kuandamana tungeandamana, hata kama ni kumsaidia kuchanga tungechanga. Isipokuwa jamani, wasanii wa Kenya, wasanii wa Kenya, hii ni yenu. Tafadhalini tuacheni kuwa nyuma. Leo ni kwa Matonya, kesho hujui ni kwako ama ni kwa nani. Kwa hivyo tujaribuni kushikana, tujaribuni kuwa na umoja, tujaribuni kusaidiana hapa na penginepo. Huyu ndugu yetu ni jirani yetu, asiondoke Kenya na sifa mbaya kwamba hatuna utu, hakuna alokwenda kumwangalia, hakuna alokwenda kumfanyia chochote, wala hatulizungumzii. Kwa nini? Mbona tunazembea? Kwa hivyo ndugu zanguni, si kwamba na waattack, ni kwamba tunazungumza wazi. Tuacheni ubinafsi, tuweni kama familia. Yes.
Bwana, nadhani kutoka kwangu nitakuwa ama kutoka kwa familia nzima ya Captain Nyota TV, Tizo Media, bwana, takuwa hatuna la ziada. Nadhani tumepata vitu ambavyo vinaendelea na ule ukweli wote. By the way, Dirash ama professor ama boss, unajua sisi tunamuita the baddest mwenyewe. Akiongea neno haezi lemba, anaongea kitu moja kimenyoka, unaona? Na ni mtu mzima by the way. So ni kitu ambacho akiongea ni cha ukweli kulingana vile anajua amekiona. So kutoka kwetu sisi oya hatuna otherwise.
Yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.